Story number 2 kutoka kwa Chidi Benz, man, anasema kwamba kuna stories za kutaka kusainiwa na record label moja kubwa sana hapa Bongo, na amesema hiyo record label ikitaka kumsign inabidi waje na mikakati mipya, umeona, kwa sababu yeye ana jina kubwa kuliko hao wasanii ambao wanamiliki hiyo label, lakini pia kwa sasa hivi jina lake sio kivile kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Lakini kingine ambacho amekizungumza ni kwamba wasanii wakubwa waache kufeki nidhamu kwenye mitandao. So kwenye dili wanakuwa na nidhamu, lakini pia ukiwakuta kwenye mitandao na maisha mengine wanakuwa hawana nidhamu. Yeah, Chidi Benz anaizungumza kupitia E-News, right?
Hivi ikitokea management itaki kumsimamia Chidi Benz, vigezo gani utaviweka mezani ili ifanye nao kazi?
Sambaka management ije na management yenu nione iko management gani? Ndio vile ambavyo huwezi kusema sasa bwana mimi kwanza sasa hivi management ikija hapa. Mimi naona bwana, unaona ili jumba ile huku nachukua mandhari. Wanasema huku nachukua mandhari bwana cameraman. Yani mimi nataka management yani iniletee jumba kama hili yani. Unaona bwana? Huwezi. Unaona bwana? Ni mpaka management ifike. Unaona bwana? Ije.
Management Bongo ziko tatu ambazo zinasema ni kubwa, watu wanazungumza kama hizi ndio management kubwa, kuna Wasafi, kuna Konde Gang na Kings Music. Labda hao mmoja hapo aje mezani, vigezo gani utaweka?
Sasa hawa wakija hao ni wadogo zangu ndio wamiliki. Kwa hiyo wakija wanakuja kwanza wao na maongezi yao wao. Sio mimi nianze kusema bwana sikiliza bwana Rajabuze bwana au vipi bwana. Mimi Rajabuze ninachotaka mimi. Unajua kama akija Rajabu unajua sasa Rajabu kafuta yote anataka kuanza upya. Akija RK au vipi bwana kafuta vyote anataka kuanza upya. Akija labda nani Nasibu kafuta vyote anataka kuanza upya. Kwa hivyo ina maana yeye ndo atakuja, blaza bwana sikiliza bwana. Mimi muona bro bwana bado kuna nafasi hapa, bado kuna siku tukafanya kitu. Mimi muona naweza kufanya kaba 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 kaba. Mimi nataka unafanya hivyo, nataka ufanye hivyo, nataka ufanye upite hivyo. Sawa bro, ukifanya hivyo, ukifanya hivyo tunafanya kazi. Sina maneno nitamwambia sawa, tufanya hivyo. Kwa sababu naamini itakuwa ni ya nia nzuri, kwa nia njema. Lakini ikija mtu mwingine tofauti pia tutaongea tofauti. Kwa hiyo hawa Rajabuze, Nasibu na Fly LK, hao ni mpaka wakija na tunione wamekuja na nini, na mfuko wani wa kipasili gani, wa chips kavu au wali uchafu au wali maua. Unaweza kuleta wali uchafu au wali maua. Kwa hiyo unaangalia yani wanapokuja wao na vile wanachokwambia. Kwa sababu ukiwa muongezi sana kwa wadogo zako kama hao ambao ndio wamekuja, sema wewe utaona da blaza bado mjuaji. Unaona bwana, kwa tutapishana. Haimaanishi kwamba wale hawataki kufanya kazi na mimi labda eti kwa sababu kuna tatizo. Labda no, wanajiona tu kwamba wao wako kisasa na wanahitaji wasanii wa kisasa na wanahitaji mambo ya kisasa. Ndio maana nasema pale watapoona wanahitaji kama mie hivi, najua watakuja na terms zao na condition mezani ya.
Wanasema wale ndo wasanii wakubwa kwa sasa nchini Tanzania. Ungewashauri nini kwenye muziki wao?
Wasanii wakubwa na ndio wasanii wanaosikika na ndio wasanii wanaotuwakilisha wasanii wote. Yaani ile kutamba usanii sasa hivi unatamba tu kwa sababu labda akaunti yako ina hela nyingi au mfukoni au una madili mengi. Lakini kama kutamba kutamba unatamba hao babu. Si wengine wale tunatoka kwa group moja tunabakia. Wengi tunabakia group moja. Kwa hiyo Juma Bakari Bakari Juma tunabaki pamoja. Hao ndio wenyewe. Mademu wetu wa mjini wanapishana pishana nao wao. Maduka yetu yanayotamba basi wao ndio hupewa bure bure. Huko GSM na nani na nini na huku na asasi na wapi na wapi. Wapo wao ndio tuwakilisha. Na hao ndio wanakaa wenye tabia njema. Na wakati huo pia wanaharibugi pia, sasa wana tabia njema nao pia ndio wana tabia mbaya wakati huo huo. Na hao ndio mastaa, na hao ndio wanasafiri, na hao ndio wanaenda nchi mbalimbali. Na hao ndio wanafanya vitu vingi. Na hao ndio wana watu wengi kwenye mitandao yao. Makampuni kama hayo kiuhalisia. Hata ukiwa una wivu chini bado unahitaji. Una wivu unahitaji hawa kusaidia, hawa kusaidie, kampuni ikusaidie. Lakini bado kampuni ile sinaangalia pia na wao wanafaidikaje. Itaitwa sababu hiyo, Chidi kashachafua, unajua Chidi bwana madawa bwana. Unajua mpaka waweza kaonye madawa. Samani mkuu, nilikuwa na hospitali unamaanisha hamna nani yani. Unajua wewe, unajua pale ulikuwa unalewaga kipindi kile, unajua kama vile Harmonize alewi, unajua zile. Unasema inakuwa kama tayari ulishachafua. Umeona bwana?
Kwa hiyo kampuni pia inaangalia Alikiba ana watu wengi, plus nchi nyingi pia zinamfuatilia, mashabiki wengi wanamfuatilia, watu wa ndani na wa nje wanamfuatilia. Kiukweli sasa hivi dili na Alikiba, yaani hiyo mtu utakiwi, yani msanii kuwa na wivu. GSM vile umeona Ommy Dimpoz. Wewe utakaa mtaani utadisi, hivi GSM ana akili kweli? Hivi Ommy Dimpoz ndio anaimba nini? Hata kuimba hajui nini? Wewe sasa. Lakini pale bwana mkubwa Fresh au vipi bwana? Anaamini kwa Ommy Dimpoz zaidi ya wewe mwananchi au msanii na wivu wako uliokuwa nao. Umeona? Kwa hivyo ni vizuri hivyo, kwa sababu pia anaangalia wanaenda vizuri, wanaheshimiana, wanacheka vizuri, wanaongea vizuri. Kwa hiyo kwa kikubwa heshima ni kitu ambacho naweza nikawashauri hao watatu sana, wawe na heshima ya ukweli kabisa, sio heshima ya kuact pale unapojua unahitaji kwenda kupata kampuni kupe pesa. Kwa hiyo ndio utengeneze heshima. Alafu kutoka hapo kwenye mitandao unaweza ukaposti tu mapaja wazi hivi, kuna mtoto gani si wa kike hivi anataka kutumbua vipele kwenye upara na nini na nini mambo. Jitahidi pia kupunguza na huko sasa uonekane bwana, ili bonge la star, lakini mambo ajabu ajabu alifanyi. Kuna mambo fulani ya ndani alifanyi. Sijui kanunua kitu fulani fulani kila kimenyia. Lakini kitu fulani kanunua ikianza katangaza katika hali ya kuonesha ba promoter na nani kwamba jamani, mnaona mimi na uwezo wa kununua vitu kama hivi na utajiri wa kununua kupata vitu kama hivi. Kwa hiyo tuheshimiane kwenye kuitana majina yenu huko kwenye show. Usije tu kaniambia tu 200,000 au 300,000. Hiyo muite Chidi Benz umwambie maneno hayo. Mimi ninamiliki vitu vya kuniambia ni vya kufanya mimi nikija, yani uhitaji kuniachia nyumba yako, uhitaji kuniachia na gari na vitu vyako vyote ndio nifanye show. Kwa hiyo ni nzuri, heshima tu, wewe na heshima.